Kemboi, tumeona watoto wachanga sana wakikimbia bila viatu, hilo linakukumbusha nini?
Hata sisi tulianza hivyo, so maisha huwa inakuanga ngumu ukianza. Ni kama pia saizi uchumi ya Kenya vile inajikakamua, lakini with time kila kitu itakuwa sawa kwa hawa vijana, sponsors wako watapatikana, so ni ile tu mtu kujimudu na kujikaza kimaisha.
Kemboi, umekuwa mfano mwema katika ulingo wa riadha bila kutumia dawa kwa muda mrefu. Wito wako kwa wanariadha chipukizi ni nini?
Wito wangu ni simple tu, vijana kuwa na discipline yako mwenyewe, personal discipline, self discipline, fanya kazi yako vizuri na matokeo vizuri itakuja. So tuwache vijana wawache maneno madawa, wakimbie clean kama sisi wale tumekimbia, na unaona vile tuko sasa, tuko sawa. So ningehimiza vijana wafanye mazoezi vizuri na watashinda vizuri.
Ezekiel, mji huu wa Eldoret hususan, wanariadha wengi wamepoteza mali kupitia kwa njia ya wash wash. Sijui umewahi patana na hili na wito wako kwa vijana hao ni gani ili wasijipate kwenye mtego huo?
Naambia tu kila kitu kwa maisha ni self discipline, so mtu ajipange kimaisha yake na kila kitu itakuwa sawa.
Kemboi, ukiwa hapa nimeona watoto wengi wakikufurahia sana, na kwa hiyo watu wengi pia wanauliza Kemboi alienda wapi?
Mimi nimekuja hapa kuja kushuhudia vijana akimbia vizuri. Kemboi yuko. Mi natembezanga kwa hizi makambi za vijana kuwaongelesha. Nimetembea juzi, nimekuwa Kericho, nimekuwa Ngong, nimekuwa Nyahururu, nimekuwa Kapsabet, Iten. Naongelesha vijana niwaambie kuhusu umuhimu wa kukimbia na jinsi ya kuishi kwa maisha. Na kwa hizo zote ile kitu nimesema ni discipline. Yeah, personal discipline yako ndio itakuinua.
Alright, basi huyu amekuwa ni Ezekiel Kemboi ambaye alikuwa ni mwanariadha wa zamani ambapo ameweza kutoa wito wake kwa vijana chipukizi waweze kujiweka mbali zaidi na madawa za kusisimua misuli, na pia ameweza kuzungumzia neno ya self discipline, uwe na nidhamu ya kipekee. Basi mpenzi mtazamaji, nenda pale kwenye SPK YouTube channel, subscribe, basi utaweza kutuona pale tukiwa eneo la Chepsaita, kaunti ya Uasin Gishu. Basi jina langu ni Gilbert Kemboi, maneno hapa yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Aha, kuna ujumbe mmoja hapa anasema ya kwamba Kemboi nakupata live kutoka maeneo ya Nairobi. Asante sana, maeneo ya Kitale, Trans Nzoia, anasema nakupata Kemboi na kuwatch. Thank you very much. So mpenzi mtazamaji, nenda tu kwenye YouTube channel, subscribe, na basi utaweza kuona vipindi na mambo yanavyoendelea papa hapa kaunti ya Uasin Gishu, eneo ya Chepsaita. SPK channel, subscribe pale. Thank you very much. Jina langu ni Gilbert Kemboi.